Habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya WS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea sababu za typhoid, tutaongelea dalili zinazoonyesha kwamba una changamoto ya typhoid, lakini pia mwisho tutaelezea madhara na namna ya kuondokana na changamoto hiyo. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Sasa hivi moja ya changamoto ambayo imekuwa ikiwatesa watu wengi sana ni changamoto ya typhoid, na wengi wamekuwa wakituuliza mara kwa mara, je, typhoid inasababishwa na nini? Dalili zipi ambazo tukiona zinaonyesha kwamba ni typhoid? Na mara nyingi typhoid ukikaa nayo kwa muda mrefu huwa inapiga hadi joint, huwa inaingia mpaka kwenye joint ambayo mara zote inakupa madhara ya kujisikia kama restless, mwili hauna nguvu. Kwa hiyo kama huko hapo, basi naomba unisikilize kwa makini ili uweze kufahamu moja kwa moja changamoto ya typhoid ni nini. Tunaposema typhoid tunamaanisha kwamba ni maambukizi ya bakteria ambaye anaitwa Salmonella typhi moja kwa moja, ambaye huwa anaingia mwilini kupitia chakula au maji machafu. Kwa hiyo tunapoongelea typhoid, basi tunaongelea ni ugonjwa ambao unasababishwa na bakteria ambaye anaitwa Salmonella typhi, ambayo ni bakteria ambaye ni hatari sana anayesababisha changamoto ya typhoid. Kwa hiyo anaingiaje mwilini? Anaingia mwilini kupitia maji machafu, lakini pia anaingia kupitia chakula. Kwa hiyo tufahamu kwamba au ni ugonjwa unaotokana na kushindwa kuweka mazingira yetu vizuri. Sasa sababu za typhoid ni zipi au sababu ambazo zinapelekea uwe na changamoto ya typhoid? Namba moja tunasema ni kunywa maji yasiyochemshwa. Sasa hivi watu tumekuwa ni wazembe sana. Mtu anaenda kisimani, anaenda mtoni, anachota tu yale maji anakunywa bila kujali kama ni safi na salama. Kwa hiyo unapokunywa maji tu bila kuzingatia kama yamechemshwa au hajachemshwa, unamuingiza huyo bakteria, kwa sababu hujajua maji hayo yametoka wapi na kuna nini kipo ndani ya yale maji unakunywa. Kumbe unapokunywa unamnywa moja kwa moja na huyu bakteria ambaye anasababisha typhoid, salmonella moja kwa moja. Lakini pia namba mbili huwa tunasema ni kula chakula kisicho safi, hata cha mtaani. Sisi ambao mara nyingi tumekuwa hatuli nyumbani, tumekuwa tukila kwa mama ntilie, basi chakula kwenye kupitia kile chakula kama kijaweza kutunzwa vizuri, kama kijaweza kuwekwa sehemu ambayo iliyo safi na salama, ni changamoto. Sasa hivi tunaenda tunabugia mandazi, ni changamoto. Tunaenda tunabugia vitu ambavyo tunakuta vipo sehemu wazi, tunakula bila kuosha au bila kujali kama ni safi. Hiyo ni hatari kwa afya yetu. Lakini namba tatu, kutonawa mikono baada ya chooni. Wengi tumekuwa tukienda chooni baada ya kuja, tukienda chooni watu tunajitawaza, tukijitawaza basi mtu anapotoka hanawi kwa maji safi na salama kama ambavyo alikuwa anatufundisha tukiwa darasa la 4. Kwa hiyo ndugu yangu ni hatari. Lakini pia kula matunda au mboga mboga zisizooshwa. Unakuja unakutana na kitu kama hii, unabeba tu, haujazingatia, haujaangalia kama imeoshwa, ni chafu. Ndugu yangu ni hatari. Hapo unamla salmonella moja kwa moja ambaye atakupelekea typhoid. Lakini pia kuishi mazingira yasiyo na usafi. Wanaoishi karibu na mazingira ya dampo au mazingira ambayo usafi wake kwa kweli sio mzuri, basi wana nafasi kubwa ya kuweza kupata changamoto ya typhoid. Lakini pia mwisho tunasema kugusana na mtu mwenye typhoid bila tahadhari, hapo utaweza kusambaza au utaweza kuambukizwa changamoto ya typhoid. Kwa hiyo hayo tumeona ni mazingira yapi ambayo yamekuwa yakipelekea typhoid. Kwa hiyo hapa sasa tunaenda kuziangalia dalili. Dalili zipi zinazoonyesha kwamba una changamoto ya typhoid? Dalili namba moja tunasema homa kali inayoongezeka taratibu. Unakuta unakuwa na homa lakini pia inakuwa inaongezeka taratibu, hata ukienda ukipima kwenye thermometer unakuta joto linasoma liko juu zaidi ya centigrade ambazo zinatakiwa. Lakini namba mbili tunasema maumivu ya kichwa. Kama unapata maumivu makali ya kichwa, hiyo ni dalili. Ndio maana tumeshakwambieni kwamba kichwa sio ugonjwa, kichwa ni signal.
Kwamba kuna kitu ndani ya mwili wako hakiko sawa, ndio maana hamna dawa ya kichwa, labda kuna vitu vinavyopelekea kichwa kiweze kupata maumivu au kuumwa kwa kichwa. Lakini pia maumivu ya tumbo, tumbo lako halitakuwa comfortable kwa sababu Salmonella typhi moja kwa moja anaingia tumboni, anaenda kuvuruga mfumo mzima wa mmeng'enyaji wa chakula, ndio maana mara nyingi utapata maumivu ya tumbo. Kuharisha au kufunga choo, utashinda unakuwa unaharisha, unapata choo chenye utepe utepe, au pengine kubana choo, haupati choo kabisa, au kama unapata kigumu, ni changamoto kubwa. Lakini pia kichefuchefu na mpaka na kutapika, au unakuwa unahisi kichefuchefu, lakini pia unaenda mbele zaidi unakuta unatapika, basi jua una changamoto ya typhoid. Lakini pia kukosa hamu ya kula, unakaa hapo hauna hamu ya kula, yani upo tu kwa kuwa na changamoto ya typhoid, kwa sababu Salmonella moja kwa moja anafanya unakata ile hamu ya kuweza kula, ni changamoto kwa afya yako. Lakini pia uchovu mwingi, unajikuta muda wote uko restless, unataka kupumzika, ni changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikiwakumba watu wenye changamoto ya typhoid. Maumivu ya viungo na kizunguzungu nimeshaongea, na hii ni changamoto kubwa. Mara nyingi typhoid au kikanayo kwa muda mrefu huwa inakimbilia mpaka kwenye joint. Kwa hiyo utapata maumivu makali kwenye joint, utakuwa restless, hauwezi kunyanyua mikono, huwezi kunyanyua miguu, na ukifikia hiyo hali jua kwamba ni hatari kwa afya yako. Lakini pia wengine huwa wanapata upele mdogo mdogo mwekundu tumboni, unaweza ukahisi hapo kwenye tumbo lako unapata ule upele mdogo mdogo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya dalili zinazoonyesha kwamba una changamoto ya typhoid, na mara nyingi dalili huwa zinaanza kuonekana ndani ya siku 7 mpaka 14 baada ya maambukizi utaanza kuziona dalili hizo. Sijajua wewe ni dalili gani ambayo imekuwa ikikusumbua, ni dalili gani ambayo imekuwa ikikupa changamoto. Sasa tutaangalia madhara ya typhoid ni yapi? Ukichelewa kutibiwa utapata madhara gani? Na hapa ndugu yangu naomba mnisikilize kwa makini. Namba moja, inapelekea kutoboka utumbo. Huyu bakteria ni hatari sana anapoingia tumboni mwako. Akikuta tena kuna bakteria anayesababisha vidonda vya tumbo anaitwa H. pylori. Ndugu yangu ni hatari kwa afya yako. Namba mbili, kutokwa na damu tumboni. Pengine unaweza ukawa unajisaidia unaona kama unatokwa na damu. Ndugu yangu usishtuke, hiyo inaweza ikawa changamoto ya typhoid. Lakini maambukizi yanakuenea hadi kwenye damu. Pengine unapata maambukizi mpaka kwenye damu ambayo tunasema ni blood infection baada ya kuwa na maambukizi ya huyu bakteria kwa muda mrefu. Lakini pia kupungua uzito sana, utapungua uzito sana kwa sababu huna hamu ya kula, lakini pia mwili wako haufyonzi virutubisho kama ambavyo inavyotakiwa. Lakini pia kudhoofika kwa kinga ya mwili, kinga yako ya mwili huwa inashuka. Kwa nini kinga yako ya mwili inashuka? Kwa sababu una maambukizi ya huyu bakteria ambayo ni hatari kwa afya yako. Lakini pia mwisho ni kifo endapo hautatibiwa mapema. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya madhara ambayo utayapata endapo hautaweza kutibu changamoto ya typhoid kwa muda mrefu. Sasa namna ya kujikinga, namna ya kuondokana na changamoto hii tufanyeje? Cha kwanza ni kuchemsha maji. Jamani, tunywe maji yaliyo safi na salama, tutaweza kujikinga na hizi changamoto za kiafya. Namba mbili, osha mikono kwa sabuni mara tu baada ya kutoka chooni, au osha tu mikono kwa sabuni mara kwa mara. Lakini namba mbili, namba tatu tunasema epuka kula chakula chenye mazingira yasiyo salama. Osha, jifunze kuosha vitu, hata vyombo tunavyolia hakikisha kinakuwa ni kikavu, kinapendeza kabisa. Lakini pia tunasema unatakiwa kuosha matunda na mboga mboga vizuri. Matunda inabidi yawe yameoshwa vizuri, mboga mboga zinatakiwa ziwe zimeoshwa vizuri ili uweze kuondokana na changamoto hizi za kiafya. Lakini pia kupima hospitali mapema unapoona dalili ili uweze kugundua je kama changamoto ipo hawaipo. Namna rahisi ya kuondokana na changamoto ni kuitambua mapema. Sasa unapokaa nayo kwa muda mrefu, mara zote typhoid inaweza ikapelekea kifo moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu zangu, usitumie dawa za kubatisha, hakikisha unapima damu kwanza ili kuweza kudhibitisha kama typhoid ipo kabla ya kutumia dawa yoyote. Kwa hiyo ndugu yangu nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na swali lolote, basi karibu utachukua namba yangu kwenye bio au utaniandikia kama una changamoto ya kiafya hapo kwenye comment, niandikie na typhoid, niandikie na typhoid, una vidonda, changamoto ulionayo niandikie niweze kukupa ushauri zaidi. Karibu na Mungu akubariki.